Sasa mniruhusu niwachape chape ili mambo yakae sawa, si ndio? Mambo yakikwama, sisi ndio tumefanya nini? Tumekwamisha, sio yeye. Angalia, amewapa mtoto wenu kuwa mjumbe wa kamati kuu, msemaji wa chama, mtoto wenu mwingine waziri wa ujenzi. Haya, ukienda kwenye wilaya huko utawakuta wamejaa tu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu wakuu. Hakutosha, akaamua kutupa na Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu, tena waziri wa nishati. Hapo bado tunamdai, bado analeta mapesa kuhakikisha elimu, barabara, maji. Ni wajibu wetu sisi kumtia moyo. Kwa hiyo ningetumia fursa hii kuwaomba wanakanda ya Ziwa, kuanzia Kagera mpaka Musoma, Shinyanga mpaka Tabora, mambo mawili. Moja, Samia ni dada yetu, watu wa kanda ya Ziwa. Kwa nini? Kaka yake Magufuli ndio aliyetuletea na kututambulisha. Tusikubali mtu atuchonganishe na dada. Naomba nirudie tena, tusikubali mtu atuchonganishe na nani? La pili, ameleta pesa kadri anavyoombwa na kwa bajeti inavyoruhusu. Tumesikia waziri wa uchukuzi hapa anatuambia ni bilioni zaidi ya 21. Wiki mbili wanasaini mkataba tuwe na jengo la airport la kisasa, na hiyo ndio ilikuwa shauku ya chama, na najua ni shauku si tu ya wanamwanza, ya wanakanda ya Ziwa. Tumesikia miradi ya maji, barabara, afya, elimu. Ni matumaini yangu hatumdai bali anatudai. Wakija wale ndugu zetu, watani wetu, waambieni tupeni taarifa mlizonazo. Wale si watu wa taarifa. Wakija pokeeni zile taarifa, waambie tupe taarifa, tuna mtoto wetu ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi, tupatie taarifa tumpelekee, wataifanyia kazi. Chama hiki ni sikivu, kina upendo mkubwa kwa wananchi. Hiyo taarifa yako mnamuuliza tu, hivi una uhakika nayo ni ya kweli? Sababu wakati mwingine wanatoa taarifa na wakishatoa taarifa, kwa sababu wanagundua za uongo, hao wanapanda ndege wanaenda nje. Wakikaa kidogo, wakigundua tumesahau, wanarudi tena. Sasa wewe unakaa huko kila siku unakuja kutuambia umepokea taarifa. Taarifa zina yaani jengo huko unaomba huko. Sisi moye. Sasa nimeona viongozi wangu wa dini hapa. Baba, nawashukuru sana. Shehe wangu wa mkoa nakushukuru sana. Ni faraja kuja kumpokea mtoto wako. Baba, nakushukuru sana. Na imani mnaniombea. Na maneno yenu ya baraka yamenirudisha tena kwenye ulingo. Sasa mniruhusu niwachape chape ili mambo yakae sawa, si ndio? Unajua wazee wetu hao wanatuombea sana sisi. Ila tu mimi mniruhusu jambo, muombe mambo haya. Mungu anilinde na kunipa afya njema. La pili, nibaki kuwa mwaminifu, mkweli na mtetezi wa haki ya kila Mtanzania. La tatu, nisiogope. Sababu unajua hata haya mapokezi makubwa hivi, napewa taarifa kuna watu wanakasirika, sema yeye anaenda kama nani? Mbona watu wanakuwa wengi hivyo? Wengine wanahangaika na kuwapigia watu simu, msiende mkiwa wengi mtamfanya aonekane mkubwa. Jamani, ukubwa unatolewa na nani? Ukubwa hautolewi kwa wingi wa watu. Ukubwa unatolewa na nani? Acha Mungu ajitwalie utukufu.